Naam, karibu katika kipindi chetu cha Darubini, na hapa tunaangalia mambo 8 yenye utata katika Uislamu. Wakati uliopita tuliangalia utata namba 1 ambayo ni kulogwa kwa Mtume Muhammad, nabii wa Allah. Pia tukaangalia na athari za uchawi na ulogi ambao ulimpata Mtume Muhammad. Ninaomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu bila kupoteza muda. Tunaomba usubscribe ili tuweze kufikia watu wengi zaidi, lakini pia uweze kugonga hiyo bell hapo ili uweze kupata notification ya habari pale ambapo tutakuwa tunatuma kila video mpya. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, kwa kuchukua muda wako kutusikiliza. Mungu akubariki sana. Tunaendelea kujifunza, na leo bila kupoteza muda tunaingia kwenye utata namba 2 ambayo na hii inazungumzia uharamu wa nguruwe. Utata namba 2, uharamu wa nguruwe. Naomba twende kwa pamoja. Hakuna kitu chenye utata katika aya za Qur'ani na hadithi za Muhammad kama uharamu wa nguruwe na kuchinja. Kila Muislamu, awe baba au mama, kijana au mtoto, tena mwenye ufahamu, wote wamefundishwa kwamba nguruwe ni haramu, tena haramu sana kula nyama yake na hata kumgusa. Lakini wanafundisha kuwa mnyama au wanyama wote walioruhusiwa kula kama vile mbuzi, ng'ombe, kondoo na kadhalika, akichinjwa na Mkristo, Muislamu haruhusiwi kula. Sasa je, Qur'ani ndivyo inavyosema? Lakini kabla ya Qur'ani au kuiangalia Qur'ani juu ya masuala haya mawili, ingekuwa vyema kuangalia Biblia inasemaje juu ya nguruwe. Nimeamua kuanza na Biblia kwa sababu ndicho kitabu ambacho ndani yake kuna Torati na Injili. Qur'ani katika sura ya 10 aya ya 94 surati Yunus inasema kuwaambia Waislamu kuwa kama mnayo shaka juu ya jambo lolote, waulizeni wale waliopewa vitabu kabla yenu, yaani Wayahudi na Wanasara. Hii ina maana kuwa Wakristo. Basi ni vizuri kuuliza Biblia juu ya swala hili. Tunaposoma Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, tunaona jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu na wanyama na kila aina akiwemo na nguruwe. Na jina hili la nguruwe kwa mujibu wa Biblia limetolewa na Adamu, mwanadamu wa kwanza kabisa, baba wa wanadamu wote. Alitoa jina hilo kwa ufahamu ambao alipewa na Mungu mwenyewe. Hivyo kulikuwa hakuna mnyama yeyote ambaye alikuwa haramu. Maana neno la Mungu linasema hivi katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 31. Tunasoma maneno haya: Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama kilikuwa chema sana. Basi Adam na Hawa hawakuzuiliwa nguruwe kumgusa, ingawa chakula chao wakati ule kilikuwa sio nyama, basi ni mboga na matunda. Tunasoma maneno katika Mwanzo sura ya 9 mstari wa 14, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama kwa kila nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho hai chakula kwenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni ninyi yote. Bali mnyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Katika eneo hili linatuonyesha Nuhu na watoto wake wakiruhusiwa na Mungu kula nyama za wanyama. Hatusomi wala kusikia Mungu akiwatenga wanyama kwamba nguruwe na wanyama fulani msile, bali Mungu anawaruhusu wanyama wote waliwe isipokuwa damu yake. Miaka mingi ikapita hata Mungu alipoamua kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri. Waisraeli walipofika katika bonde la Sinai au jangwa la Sinai, Mungu akataka kusema nao. Lakini alipokuwa akiweka agano pamoja nao, alipofika kwenye agano la 10, yaani zile amri 10. Hii unaweza ukaitazama katika Kumbukumbu sura ya 4 mstari wa 12. Waisraeli wakashindwa kustahimili kuona kwa macho na masikio utukufu wa Mungu, wakaogopa. Ndipo walipomwambia Musa aseme na wewe, nawe useme nasi. Mungu alisikia ombi lao na kumwambia Musa apande mlimani. Ndipo Bwana akamwambia Musa pamoja na mambo mengine juu ya wanyama ambao wangekula na wanyama ambao wasingekula. Hii tunasoma katika Lawi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana akasema na Musa na Haruni akawaambia wanene na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye miguu ya kupasuka kati, wenye kucheua katika hayawani hayo ndiyo mtakaowala. Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato. Ngamia kwa sababu yu acheua, lakini hana kwato, yeye si najisi kwenu. Na waliokuwa kwa sababu yeye hucheua, lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na sungura kwa sababu hucheua, lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni wenye miguu isiyopasuka. Narudia, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni wenye miguu iliyopasuka katikati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Haya ndiyo maelekezo ya Mungu kwa wana wa Israeli juu ya wanyama. Mungu akaanza na ngamia, kisha wilibari, sungura, kisha nguruwe. Hawaruhusiwi kuwala wala kuwasogelea. Wakati Mungu anatoa maelezo haya, Muhammad hajazaliwa wala Uislamu haupo. Lakini Muhammad alipozaliwa siku ya Jumatatu ya mfungo wa 6 mwaka 571, ilionekana kulikuwa na jambo lililoandaliwa katika pango la Jabali Hira. Katika ujana wake Muhammad alijichanganya sana na watu mbalimbali. Kwa upande alifanya urafiki na wapagani, Wayahudi na Wakristo. Katika hawa alizikubali imani zao, hivyo ilikuwa ni rahisi kwake kuamua kama kuna jambo lililompendeza katika imani hizo akaliingiza katika dini yake. Nitakupa mfano. Mfano wa kwanza, kama Mukereshi alichukua Alkaba akaingiza katika dini yake ya Kiislamu. Tazama Maisha ya Muhammad ukurasa wa 3 nambari ya 3. Namba 2, mfano namba 2, kwa Waparesia akachukua nyota na mwezi akafanya kuwa nembo ya Waislamu. Tena hii nembo katika misikiti. Hii tazama katika Bidaa ukurasa wa 6. Mfano wa 3, kwa Wayahudi alichukua haya yafuatayo. A, kutawaza kichwa mpaka miguuni. Hii tazama katika Kutoka sura ya 30 mstari wa 17 mpaka 21. Wanyama walio najisi, ngamia na sungura na kambale na upande wa samaki. Che, Waisraeli Sulemani aliwaombea kwa Mungu kwamba kila mahali watakapokuwepo, watakapoomba jambo kwa Mungu na kugeukia sehemu lilipo hekalu lile alilomjengea Mungu, basi Mungu asikie maombi yao. Tazama Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 22 mpaka 40. Yeye naye mtume akaiga na kuanzisha kitu kinachoitwa kibla. Mfano wa 4, Wakristo akamwiga Paulo katika maelezo yanayopatikana kwenye Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 juu ya kumfahamu mtu mmoja aliyekwenda au aliyechukuliwa mpaka wingu la tatu, naye kwa matakwa yake akasema amechukuliwa hadi wingu wa saba. Hayo tunayapata katika kitabu kiitwacho Miraji, tena katika Al-Sarayatu Al-Mnabiwaya jalada la pili ukurasa wa 39 mpaka 44 na Twabagatu Al-Kubra juzuu ya kwanza ukurasa wa 166 hadi 167. Ukisoma maeneo hayo utasikia Muhammad naye akielezea kutwaliwa kwake usiku mmoja kutoka Maka hadi Sham, yaani Yerusalem, na kupelekwa hadi peponi na kurudishwa duniani. Maelezo haya ya Muhammad, idadi ya watu wengi hawakumwamini kwa sababu maelezo yake yalionekana kama kuwa na utata. Maneno yanayosomeka katika sura ya 17 aya ya 60 Surat Bani Israel yanaonyesha Muhammad aliiga maneno ya Mtume Paul katika Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kusudi lake kutaka watu wathibitishe utume wake. Maneno hayo yanasema hivi: na kumbukeni tulipowaambia, hakika Mola wako amekwisha wazunguka hao watu. Hata hivyo, kisa hiki kilileta mtafaruku mkubwa. Watu wengi waliuacha Uislamu waliposikia hiki kisa cha Miraji na ni cha kutunga kutoka Muhammad. Hivyo ndivyo isemavyo Siyar ya Ibn Hisham. Na mpaka leo kuna kuhitilafiana kwa wazi kabisa miongoni mwa Waislamu kuhusu kisa hicho cha Muhammad kumuiga Mtume Paul. Tazama pia Jamia Abayana Antawayal Ali ya Quran juzuu ya 9 hadithi nambari 16919, 16926 na 16929. Sasa nani aliyemsomea na kumsimulia mambo ya Torati na Injili Mtume Muhammad? Imeelezwa katika jalada la pili la Al-Siratul Al-Nabawiyya ukurasa wa 37 kwamba mtu ambaye alimfundisha Muhammad mambo yaliyomo katika Torati na Injili ni Mkristo aitwaye Jabir bin Isaga. Anathibitisha kuwa kijana huyo ni wa Kirumi ambaye awali alikuwa mtumwa katika jamii ya Hadharmi. Baada ya kuachwa huru, alihamia katika kibanda kilichokuwa karibu na jabali la Marwa, na kwamba Muhammad mara kwa mara aliketi kibandani mwa Jabir na kufundishwa Biblia. Jambo hili liliwafanya wakazi wa Maka wambeze Muhammad na kumwambia wazi wazi kwamba sehemu kubwa ya mambo aliyokuwa akifundisha ni yale aliyojifunza kutoka Jabir. Tuhuma hizo ndizo zilizofanya adai kuwa amepokea aya kutoka kwa Allah ya sura ya 16 aya ya 103 Surat An-Anil isemayo, na bila shaka tunajua kama wasema yuko mtu anayemfundisha, lakini lugha ya yule wanayemwelekeza kuwa anamfundisha mtume ni ya kigeni, na hii maana yake lugha ya Qur'ani ni lugha ya Kiarabu bulbul. Kwa maelezo haya, bila shaka utakubaliana nami kuwa Muhammad alikuwa na uwezo wa kubadili maneno ya Mungu aliyofundishwa na Jabir. Tena aliyabadilisha vile anavyotaka. Kwa mfano, moja, alibadili jina la Yesu katika Injili akaita Isa. Mfano namba 2, badala ya Yesu kuzaliwa au baada ya Yesu kuzaliwa katika holi, yeye akasema amezaliwa chini ya mtende. Namba 3, wakati Torati na Injili zinathibitisha kuwa Yesu amekufa na atafufuka siku ya tatu, tena baada ya watu kumpinga na kumuua msalabani, yeye anabadili neno la Mungu na kusema hawakumuua wala hawakumsulubu. Mfano namba 4, Mungu anasema katika Injili kwamba mbinguni watu hawaoi wala kuolewa. Yeye anasema wanaume wa Kiislamu wamewekewa wanawake mabikra huko mbinguni, ila wanawake wa Kiislamu hawana ahadi. Namba 5, wakati Mungu anasema pombe ni dhambi, yeye anasema pombe ni dhambi duniani, lakini Waislamu watakunywa mbinguni katika bustani na kuwa na wanawake wazuri wenye macho ya kikombe. Haya ni baadhi tu yatakayokuthibitisha kuwa yale yote yaliyo ndani ya Qur'an yanahusu Torati na Injili amefundishwa, na yeye akaamua ama kuyabatili au kuyabadili kabisa. Huo ndio ukweli ndugu yangu. Kwa maana hiyo ndivyo itakavyotufanya sisi kuchunguza Qur'ani ili tupate kuona, je, ni kweli uharamu wa nguruwe wa Waislamu ni wa kutungwa au ni kweli? Je, Allah ana uhakika kwa yale asemayo au hana uhakika? Maana kila jambo lisemwalo lililo la kimungu lazima liwe na msisitizo wa kimamlaka. Lakini likiwa na semi mbili tofauti tofauti, hapa patakuwa na utata. Narudia kusema kuwa kazi yangu mimi ninajaribu kuweka madai ya wahadhiri wa Kiislamu wanaosema kuwa maneno yaliyomo ndani ya Biblia si maneno ya Mungu, wakinukuu pasipofahamu Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Ndiyo sababu ninataka kuwaonyesha mambo 8 yenye utata katika Qur'an na Uislamu. Ningeomba kila Muislamu kuwa na uvumilivu kama walivyo Wakristo. Tukutane tena sehemu nyingine tukiangalia utata namba 3 katika Uislamu, na huu ni mwendelezo wa mambo 8 yenye utata katika Uislamu. Utata namba 3 tutaangalia nyama ya nguruwe na nguruwe mwenyewe. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.